Mbili. Jina la hadithi: Kuamka Ndani ya Volcano. Moto, moshi, harufu kali ya kiberiti. Tariq alifumbua macho polepole. Alikuwa ndani ya pango lenye joto kali sana. Hakuweza kukumbuka ni kwa nini au vipi aliingia huko. Ukuta wa pango ulikuwa unatoa mwanga mwekundu kutoka kwa lava. Ardhi ilitetemeka na kulikuwa na sauti kubwa ya mgurumo. Tariq alijua yuko peke yake, au ndivyo alivyofikiri. Alianza kutembea kwa tahadhari, akiepuka mawe makubwa yaliyokuwa yanaanguka. Ghafla, lava ilianza kumfuata kwa kasi. Alianza kukimbia ndani ya handaki refu na giza. Alipiga kelele kwa woga. Ndani ya giza, aliona alama kwenye sakafu. Zilikuwa kubwa na za ajabu. Hazikufanana na alama za binadamu, zilionekana kama za mnyama mkubwa au kiumbe kisichojulikana. Tariq aliendelea kupambana na moto na giza, akijaribu kuokoka. Mwishowe, aliweza kuona mwanga mbele yake. Kwa nguvu zake za mwisho, aliruka kutoka kwenye mlima wa volkano. Alianguka chini, akilia. Alikuwa amejeruhiwa, lakini bado alikuwa hai. Lakini alipogeuka kuangalia nyuma, aliona kivuli kikubwa cha ajabu kimesimama mlangoni mwa pango. Kivuli hicho kilikuwa kimemwona na kilikuwa kinasubiri.